Kizaazaa kilishuhudiwa katika kamati ya sheria ya bunge la taifa baada ya mswada wa kuondoa makamishina wanne wa IEBC wakiongozwa na Juliana Cherera na makamishina waliopinga matokeo ya uchaguzi wa urais katika uchaguzi mkuu uliopita.
Somebody who's like me, who's not a lawyer, will not understand. Juris Carta, sijui juris those things I have to go and consult.
Wabunge hao wa kamati hiyo wakionekana kutoelewana kwa masuala kadha wa kadha, ikiwemo iwapo kamati hiyo inajukumiwa kusikiza kesi hiyo kisheria na pia muda utakaopewa.
The four, there is a political intention to remove them. We are heading to a serious national crisis.
Vinara wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka waliohudhuria kikao hicho wakisema kuwa mpango huo wa kuwaondoa makamishina hao wanne ni njama ya kisiasa ambayo imeidhinishwa na maspika wa bunge na Rais William Ruto.
The Ruto administration is taking us back to the state of affairs last witnessed in the Nyayo regime of the 1980s. This kind of impunity, selective injustice and capture of institutions will have grave consequences. We are here to sound a warning. No one should lie to this regime that we will sit back and watch a return of the Nyayo regime by another name.
Raila akisema kuwa kamwe hatanyamaza na kuiruhusu serikali kuidhalilisha katiba ya Kenya, akisema mpango wa kuondoa makamishina hao wanne ni njama wanayopanga ya wizi wa kura uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
The Musketeers, that is Chebukati, Molu, and Guliye, have sworn not to hand over to Mr. Cherera and her team. That is why there is a rush on the four commissioners to ensure Chebukati has no one to hand over to come January. The Ruto administration supports this conspiracy because it wants to pick a set of user-friendly commissioners to complete the capture of IEBC for the 2027 elections.
Martha Karua kwa upande wake akionekana kumkosoa Rais William Ruto kwa kile alichosema ni kuenda kinyume na sheria, akisema rais anapaswa kuanza mikakati ya kumtafuta mrithi wa Chebukati kwani hatamu yake inafikia kikomo, akiongeza kuwa mpango huo wa kuondoa makamishina hao wanne una nia fiche.
We will not tire to remind Kenyans that if we drop our vigilance, we are in for a ruthless dictator than we have ever seen and than that has not been witnessed in this region. This witch hunt in Parliament is intended to prevent the four commissioners and especially the deputy chair from taking over as provided by the law.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa mpango huo ni wa kudhulumu makamishina hao wanne na kuwa huo ni mpango wa chama tawala cha Kenya Kwanza kuhakikisha wanasalia mamlakani.
I don't like things that are politically motivated. And therefore impeachments, Kenyans remember, politically motivated impeachment at the Senate, and this is what is being worked out. I want to urge the committee of JLAC to stand as a different committee, believing in the rule of law, fair justice, administrative justice, and we all belong in this country.
Kamati ya JLAC ikianza rasmi kusikiza malalamishi dhidi ya makamishina hao na kutarajiwa kutoa mapendekezo yao. Dennis Mwendwa, Undugu TV.